Hapa ni wilayani Korogwe mkoa wa Tanga ambapo waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki amekagua miradi iliyokabidhiwa kwa serikali iliyojengwa na shirika la World Vision ambayo ni elimu na afya itakayonufaisha wananchi 13,700.
Ombi langu kubwa tu kwa World Vision, msisite kuendelea kushirikiana nasi na kuendelea kuwekeza katika miradi mingine. Natambua bado tuna kizazi kichanga sana. Ukiangalia hapa hawa watoto waliokuwepo hapa si kwa bahati mbaya, zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya kizazi chetu kwa sasa ni kizazi kichanga. Vijana ni wengi zaidi. Kwa lazima tutatarajia katika maendeleo haya na mahitaji, tutahitaji bado mahitaji ya miundombinu mingi ya kujifunza na kufundishia. Bado tutakuwa tuna mahitaji makubwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya pamoja na huduma zingine kadha wa kadha.
Wilaya ya Korogwe ipo chini ya Jokate Mwegelo. Hapa anaeleza ni kwa namna gani wapo tayari kutekeleza majukumu yao ndani ya wilaya hiyo.
Kazi iko kwetu viongozi kusimamia fedha nyingi zinazoletwa kwenye maeneo yetu, kuhakikisha utekelezaji wa miradi unafanyika kwa wakati mwafaka, kwa thamani ya fedha inayoletwa, ili miradi yote hii na azma ya Mheshimiwa Rais iwe na tija kwa wananchi hawa wa Tanzania.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu kutoka World Vision Joseph Mayala ameeleza shirika hilo linavyoshirikiana na serikali.
Shirika la World Vision kwa nchi hii ya Tanzania tumekuwepo sasa, huu ni mwaka wa 42. Na miaka hii yote tumeshirikiana na serikali kwa karibu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba tupo kwa ajili ya kuongeza thamani katika mambo mbalimbali ambayo serikali inafanya katika nchi yetu. Tunajua kabisa kwamba serikali yetu imetutengenezea mazingira mazuri na rafiki.